Dandora kwao akina Tito nyumbani, na kama kawaida wanasema kazi ni kazi, hata kupiga binja pia ni kazi. Twende kazi! Sasa Asanti.
PRISCILLA WAIMANI, karibu sana.
Saseni, mko aje? Yes. Nimekuja kuwaona. Karibu. Saseni, mko salama? Katoto ni yako? Hey. Hey, saseni. Aha. Wewe. Kwani ni mtoto mkubwa aje? Aha. Kwa nini umemweka na ka nini ka baby shuka ka nini hivyo? Shika hii. Shika. Wow.
PRISCILLA WAIMANI.
Yes.
Karibu sana Dandora na asante sana kwa kuja kutembelea kijana Tito.
Asante. Yes.
Ningependa usalimie watazamaji wetu hapa ni Ikoomi TV, uweze kuambia unaitwa nani?
Yeah.
Kuna watu hawakujui, ujitambulishe na uambie tuko wapi.
Kwa majina naitwa PRISCILLA WAIMANI na nilivuma kwa sababu ya kupiga binja, wengi mnanijua, na mimi niliguruia Mathare Mabatini na mimi ni first born. Wewe Tito, wewe ni first born?
Yes.
Yes, mimi ni mtoto wa kwanza wa mama, na ile nguvu yenye imenitoa kwa nyumba ikanileta hapa ni kwa sababu mimi ni first born na niliguruia Mathare Mabatini. Ya, kwa hivyo nikaona ni vizuri hii familia hata mimi ikikula kitu yenye imetoka kwa mfuko yangu leo na kesho, I think nitakuwa nimebarikiwa. Yeah.
Hii story ya Tito na familia yao uliweza kuipataje na iliweza kukuguza aje kama mzazi na kama Mkenya?
Nilimuona mtoto mara ya kwanza, nilimuona kwa akaunti ya Bazu na nikastuka, nikafuatilia fuatilia kidogo, nikasema nikakuwa nasema nitatafuta Bazu nimpigie, but just all of a sudden nikaona kijana Naruru Hassan, pia hiyo kitu ikaniguza sana zaidi. Kwa hivyo ndio nikamtafuta na ndio nikasema nikuje. Mimi kama mama, kitu ya kwanza ni kuona mtoto ambaye badala yeye akae kama mtoto, amebeba ile mzigo wa kukua kama, amebeba ile mzigo ya kuwa kama mzazi, na hivyo sio vizuri. Yeah.
Baada ya kuona hii story ya Tito kwenye kwa mtandao na tumekuwa tukikuona katika mipango mingi ya kuwasaidia watu, labda umeweza kuweka mipango ambayo labda unaweza weka msaada wako ama mipango ya kupata Tito aweze kupata msaada, na msaada huo ni mgani?
Kitu ya kwanza mimi niko na marafiki ambao ni wafanyabiashara, na nikisema kwa hii video wakuje, wanakujanga. Nikiwaita kujeni twende hivi, wanakujanga. Wao wenyewe wanajijua. Na kwa hivyo mimi hapa wakati tunasema Wakenya kwa Wakenya, by the way hakuna kuchagua, iwe wewe uko na utajiri mwingi ama uko na pesa mingi ama wewe ni nani, utaona the moment nitaambia mafans wangu tafadhalini, huyu mtoto anahitaji support, watajitokeza, mdogo kwa mkubwa watajitokeza. Yeah.
Kumekuwa na PRISCILLA WAIMANI, kumekuwa na tetezi kwamba TikTokers mmekuwa mkisaidia watu kutoka eneo ya Mlima Kenya.
Yes.
Tito ametoka eneo ya Ukambani.
Yes.
Sijui kama hii ni swala yake mtaweza kuichukulia na uzito sana vile mmekuwa mkishikilia watu wengine wasaidile.
Kitu ya kwanza ningetaka kuwakosoa wenye wamekuwa wakisema ya kwamba ati sisi tuna support jamii moja, kitu ya kwa, ati ya Wakikuyu sasa. Na niseme hiyo ni maneno tu ya kuleta vurugu katika zile vitu ambazo tumekuwa tukifanyia Wakenya. Na niseme ya kwamba juzi tu tumekuwa kwa kina Prince Benja, I think mliniona huko. Na tukaenda tukasupport huyo kijana, na huyo kijana saa hii hautampata kwa TikTok akisema tafadhalini kujeni mnisaidie. Na kwa hivyo tukasaidia Prince Benja, na leo tuko kwa Tito. Tito ni Mkamba. Yeah.
Tutaweza kuwaona mkishirikiana kusaidia Tito kwa sababu sasa tumekuona hapa na wewe ni mmoja wa watu ambao tumekuwa tukiwaona sana online mkiwachangia watu, mkiwasaidia watu. Tutaweza kuona mkisaidia Tito labda?
Yeah, mtatuona tukisaidia Tito, na nimesikia kuna TikTokers ambao wameenda Embu leo kwa kina Mbae, wamesema walikuwa wameongea jana na wakasema wanataka Wakimalizana na hiyo story ya kwa ambaye, then wanakuja kwa Tito. Kwa hivyo najua tutashirikiana vizuri.
Shukran sana, na ningependa Tito aweze kukuongelesha, aweze kukuambia yale mashida ambayo wanapitia, ndio, kwa sababu nafikiri huu ndio wakati wako wa kwanza kufika hapa. Aweze kuelezea ni shida gani ambazo wanapitia na angependa umsaidie vipi.
Okay.
Tito.
Yes.
Huyu ni PRISCILLA WAIMANI yako hapa. Ni mashuhuri sana, ni mtu ambaye ni maarufu sana kwenye mtandao na amekuja hapa kwa ajili yako kutokana na ile story ambayo aliona kwenye mtandao. Ungetaka akusaidiaje ama ungetaka umaarufu wake uweze kukusaidia?
Ningetaka nisaidie kimasomo, watoto wetu warudi shuleni wasome, na pia kujenga nisaidie. Tujenge mahali kuwa ni kwetu, mahali watoto wetu watakuwa wanapumzika wakati yenye wamefunga ama wakati tu wametoka shuleni, mahali watapaita kwao. Mahali watakuwa nasema hapa ni kwetu.
Shukrani sana. Wacha tusikie PRISCILLA WAIMANI atajibu aje na kama hiyo kitu ambacho unasema inawezekana.
Okay.
PRISCILLA WAIMANI.
Yes.
Umeweza kusikia Tito akikuelezea pale akisema angependa wajengewe, hawana nyumba. Sijui kama hiyo inawezekana ama unaonaje?
Mimi kwangu nitasema kwa sababu yako na mimi, hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Na kwa hivyo kwangu mimi nitaita marafiki, mafanso wangu hapo nje, watu wenye wao wananiaminia, tafadhalini kujeni tuweze kuungana hapa. Hii si kazi ya mtu mmoja, hii ni kazi yetu sisi kama Wakenya, na tukishikana tutasimamisha jamii ambayo itakuja kutufurahisha hata sisi kama Wakenya.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Ni kitu kipi ambacho ungependa kuongeza labda hujasema na ungependa kuambia Wakenya?
Asante. Ile kitu ningetaka niseme ni ya kwamba mpende jirani yako, mpende jirani yako. Na wakati nimekuwa nikizunguka kwa mazingira kama haya pale Mathare, watu wengi mnajua napenda Mathare Mabatini, nimeona jirani wakipendana, jirani wakisaidiana. Mpende jirani yako, na ukiona ako na shida ambayo hauna uwezo wa kumsaidia, piga nduru. Yeah.
Shukrani sana. Wacha tuweze kusikia tukimalizia.
Nikitamatisha niseme. Sio imani, nasema niko ndani ya Dandora, hapa ni kwao akina Tito, na ninasema Tito anasema hivi, anahitaji usaidizi wenu kama Wakenya, si ndio hiyo?
Yes.
Tito anaomba kwa heshima, anawaomba nyinyi kama Wakenya muweze kumsaidia. PRISCILLA WAIMANI ndani ya Dandora kwao akina Tito nyumbani, na kama kawaida wanasema kazi ni kazi, hata kupiga binja pia ni kazi. Twende kazi! Tito anaomba Wakenya muweze kujitokeza kwa wingi ili kumsaidia.
Namba yako ni gani, Tito?
0745 944 060.
Jina itakuja nani?
Ruth Malewe.
Asante sana, Tito.
Karibu.